Tambua mmekuwa na majukumu mengi, mmekuwa na majukumu mengi kuanzia asubuhi mpaka masaa haya, na tunavyoona kwamba Bwana ameweza kujalia neema kwamba kila mmoja wetu ameweza kuingia. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja. Mada ya leo inaitwa nguvu ya umoja. Nguvu ya umoja. Labda nianze kwa kutambulisha ambao watahudumu pamoja nami. Mimi ambaye ninazungumza nanyi wakati huu ninaitwa Anglos Ntahondi, ni mwenyekiti wa ATAPE ECT. Na tunapoendelea, naomba niweze kutumia utaratibu huu. Profesa Nyamtema, ninaomba uweze kujitambulisha vizuri, useme majina yako na uko wapi ukichunga maeneo gani. Karibu.
Asante sana mwenyekiti. Mimi naitwa kama vinitambulisha jina, nadhani limeshasikika. Mimi ni mwenyekiti wa kanda ya Kilombero, na kanda ya Kilombero inahusisha wilaya tatu lakini halmashauri nne. Wilaya ya Kilombero yenyewe ambayo ina halmashauri ya Ifakara, lakini pia na halmashauri ya Mlimba, na kuna wilaya nyingine ya Malinyi pamoja na wilaya ya Ulanga. Karibuni sana bonde la Kilombero.
Asante sana Profesa Angelo Nyamtema. Faraja Sefue, ninaomba usalimie na useme wewe unaongoza wapi. Karibu.
Asante, kama ulivyokwisha kusema, mimi naitwa Faraja Sefue, ni mhasibu kwa profession, lakini pia ni mwenyekiti wa kanda ya Dar es Salaam pamoja na Pwani. Hii kanda ya Dar es Salaam na Pwani inachukua wilaya zote za Dar es Salaam ambazo tunazo wilaya tano. Kuna Kinondoni, kuna Ilala, kuna Temeke, kuna Ubungo pamoja na Kigamboni. Sasa hizo ni wilaya ambazo ziko ndani ya Dar es Salaam, lakini pia Dar es Salaam upande wa kaskazini kule tunapakana na Bagamoyo ambayo iko Pwani pamoja na Kibaha vijijini. Hiyo yote ni eneo letu la kazi. Lakini kwa upande pia wa magharibi kule tuna Kibaha pamoja na Kisarawe, na upande wa kusini huku tuna Mkuranga, pwani ya kusini pamoja inaenda hiyo mpaka kule Vikindu. Na kwa bahati nzuri mkoa wa Dar es Salaam upande wa nje wote umezungukwa na mkoa wa Pwani, na upande wote wa mashariki unakuwa ni upande ambao umefunikwa na bahari ya Hindi.
Okay. Asante sana ndugu Faraja, na nitoe nafasi kwa mzee Wilson Kashanga, naomba usalimie na useme uko wapi ukisimamia maeneo ya wapi.
Asante mwenyekiti. Naitwa Wilson Kashanga Mbwambo kama ulivyosema. Nipo Morogoro na ni mwenyekiti wa kanda ya ATAPE ya Morogoro mjini kwa maana ya manispaa na vijijini. Kanda ya Morogoro mjini na vijijini inahusisha mitaa ya kikanisa isiyopungua 14 hivi na inaanzia kuanzia mtaa wa Mawasiliano ambapo tunapakana huku na kanda ya bonde la Dakawa na tunakuja manispaa hapa na kwenda mpaka Morogoro vijijini kwa maana kuishia kule Kisaki na Mikese. Nashukuru.
Naona mwenyekiti alitoka kidogo, lakini amejiunga atatukuta. Kwa upande wangu
Hello, Engineer Regan.
karibu mwenyekiti.
Sorry, Kashanga amemaliza, pata dharura.
Ndiyo, nimemaliza mwenyekiti.
Okay, Regan endelea, baadaye Saburi, karibu.
Asante. Mi naitwa Regan Mchome, ni mwanachama kutoka kanisa la Zanzibar Central, lakini pia ni mwenyekiti wa ATAPE kanda hii ya Zanzibar. Kanda ya Zanzibar ni kanda yenye visiwa. Kanda hii iko visiwani, kwa hiyo ina visiwa viwili vikubwa ambavyo ni kisiwa cha Unguja na kisiwa cha Pemba, lakini pia ina visiwa vidogo 57. Kati ya hivyo visiwa 11 vina wakazi, kwa hiyo wapo pia wanaATAPE huko kwenye visiwa hivi vidogo vidogo ambavyo vimezunguka visiwa hivi vikubwa vya Pemba na Unguja. Kwa upande wa Zanzibar ina mikoa mitano. Mikoa mitatu inapatikana Unguja ambayo ni mkoa wa Mjini Magharibi, mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kusini. Na kwa upande wa Pemba kuna mikoa miwili, mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kusini. Kwa ujumla kanda hii ya Zanzibar ina wilaya 11. Kwa sababu ya muda tu sitazitaja zote, lakini pia ina mitaa ya kikanisa mitano na makanisa 12. Asante.
Asante sana ndugu Regan kwa maelezo mazuri. Naomba nimkaribishe ndugu Saburi na yeye aweze kujitambulisha, alafu tuendelee na mada.
Asante. Kwa jina naitwa Elihudi Saburi, ni mshiriki wa kanisa la Dumila Central na nasimamia kanda ya bonde la Mto Wami, ambalo bonde hilo lina mitaa 16, lakini pia lina makanisa zaidi ya 90, lakini linaunganishwa na wilaya tatu, wilaya ya Kilosa, wilaya ya Gairo pamoja na wilaya ya Mvomero. Asante.
Asante sana. Baada ya utambulisho huo, naomba nimkaribishe mzee Obedi Bigambo aweze kutuletea ombi tuweze kuendelea.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, wewe unaishi na kutawala milele zote, jina lako litukuzwe. Jioni ya leo Baba, tunakuja mbele zako kama tulivyo, tukiomba neema yako iwe pamoja nasi, utufunike na utukufu wako na kutusamehe dhambi zetu na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tumekusanyika hapa tukiwa ni wanaATAPE kwa ajili ya kujadili mambo kadha wa kadha yanayohusiana na hali zetu za kiuchumi, lakini pia utendaji wetu wa kazi yako. Baba, wawezeshaji wetu watakapokuwa wakitoa mada zao, hebu Yesu ziweze kutugusa na kuleta mabadiliko katika maisha yetu ya utendaji. Mbele yetu tunao mkutano mkubwa wa mini retreat ya ECT ambayo inaanza muda si mrefu ndani ya siku 20. Na ileta mikononi mwako Mungu wetu mipango yote ambayo imepangwa kwa ajili ya retreat ile. Upatie kibali machoni pako, lakini kubwa zaidi, fanya mwaliko wa pekee kwa watu wako waweze kushiriki mkutano ule. Walinde wawezeshaji wa leo, lakini hata wale ambao tumehudhuria kusikiliza na kujifunza, utupatie maarifa ya kuyashika maneno haya. Neema yako yatosha, ni katika jina lako Yesu, amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Wapendwa wanachama wa ATAPE na wadau, karibuni sana katika kipindi hiki. Mada mbele yetu, nguvu ya umoja, nguvu ya umoja.
Amina.
Naomba nianze na mwenyekiti Faraja Sefue. Faraja, unaweza ukatupatia utangulizi kwamba umoja ni nini? Karibu.
Asante mwenyekiti. Kama ambavyo mada yetu inasema, umoja ni hali ya watu wa kundi kushirikiana kwa maelewano, kwa malengo ya pamoja na mshikamano wa kiroho, kihisia au kijamii. Na ni uwezo wa kuwa wamoja licha ya tofauti ambazo watu wanaweza kuwa nazo. Na yote haya ni kwa ajili ya lengo la kufanikisha jambo fulani au kudumisha amani na mshikamano katika kundi au katika jamii ya watu fulani.
Sasa umoja tunaweza kuufafanua kwa njia tatu tofauti. Tunaweza tukawa na umoja wa kiroho ambao huu ni umoja wa waumini labda wanaotokana na imani moja kwa Mungu, kwa unyenyekevu na upendo wa Kristo. Lakini pia tunaweza kuwa na umoja ambao ni wa kijamii katika maeneo tunayoishi, ushirikiano wa kijamii kwa lengo la kuboresha maisha ya pamoja, kwa lengo la kuondoa migawanyiko katika jamii zetu, kwa lengo la kuimarisha pia maendeleo katika jamii. Lakini pia tunaweza kuzungumzia habari ya umoja na kuifafanua kwa upande wa kifamilia, kuleta mshikamano wa wanajamii katika familia, waweze kuwa na upendo, heshima na msaada kwa kila mmoja wao. Kwa hiyo kwa ujumla, umoja unatuwezesha kushinda changamoto mbalimbali ambazo zinatuzunguka katika jamii zetu. Lakini pia umoja unajenga nguvu ya pamoja inayowezesha mafanikio katika jumuiya zetu au katika maisha yetu tunayoishi katika dunia hii. Lakini pia inasaidia kudumisha amani na maelewano bila kujali tofauti zetu au rangi zetu au jamii ambazo tumekuwa tumetoka kwazo. Na Waswahili wana msemo, wanasema umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Kwa hiyo unapokuwa na umoja ambao ni thabiti, inakuwa inaleta nguvu katika jamii ambazo zinatuzunguka. Na labda nikiangalia katika Biblia, umoja pia umezungumziwa pale katika kitabu cha Mhubiri 4 fungu la 9 mpaka 12. Fungu hili linasema kwamba wawili ni afadhali kuliko mmoja, kwa kuwa wana thawabu nzuri kwa kazi yao. Kwa maana waangukapo mmoja atamuinua mwenzake. Na anaendelea kusema kwamba anatoa ole wake yeye aliye peke yake aangukapo, wala atakuwa hana mtu wa kumwinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo wanaweza kupata hata moto, lakini mmoja aliye peke yake awezaje kupata moto? Hata mtu akimshinda aliye peke yake, wawili wataweza kusimama mbele yake. Na kwamba yeye yenye nyuzi tatu haikatiki upesi, tofauti na ile ambayo ina nyuzi moja. Kwa hiyo utaona Biblia nayo inaendelea kusisitiza kwamba umoja ni kitu cha muhimu sana na inasaidia kwenye mshikamano na inaleta nguvu na ustahimilivu katika jamii zetu. Lakini pia sisi Waadventista wa Sabato tunaamini kwenye mafundisho ya Mama White. Mama White naye ameweza kulisisitizia hili pia katika kitabu chake cha Testimonies for the Church, ile volume 9, ambapo anasema kwamba umoja ni nguvu, na koti ile volume 9 pale, umoja ni nguvu, kutokuwepo kwa umoja ni udhaifu. Kanisa linaweza kusimama imara tu wakati kuna mshikamano wa kweli kati ya waumini. Wakati mioyo yetu inapounganishwa kwa upendo wa Kristo, nguvu zetu haziwezi kushindwa, kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja na kwa lengo moja. Kwa hiyo tunaona kwamba Mama White anaendelea kusisitiza habari ya umoja katika vitabu vyake. Na pia hata katika kitabu cha Christian Service, Mama White pia ameendelea kukazia kwa umoja kufanikishwa kupitia unyenyekevu, maombi na kushikamana na mafundisho ya Kristo, ambapo anasema kwamba watu wa Mungu wanapoungana kwa nia moja, wakitafuta kwa bidii kuendeleza kazi ya Bwana. Napigia mstari hapo, wakitafuta kwa bidii kuendeleza kazi ya Bwana, ambacho ndicho wanatape tumeitiwa leo. Lengo letu kubwa ni kufanya uinjilisti, kuhakikisha kwamba habari njema inaenda ulimwenguni kote, kuhakikisha kwamba watu wanamjua Yesu. Unajua Mama White anatuambia kwamba kama kila sikio halitakusikia habari ya Yesu, Yesu bado hatarudi. Ili Yesu arudi awe na hukumu za haki, ni lazima kila mtu awe ameweza kusikia habari zake, azikubali au azikatae. Kwa hiyo maneno haya yanatufundisha kwamba kushirikiana kwa uaminifu tunaweza kufanikisha mambo makubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Umoja ni muhimu na ni nguzo kubwa sana katika maisha yetu hapa duniani kwa ajili ya maandalizi pia ya maisha yajayo ya mbingu. Asante.
Asante sana mwenyekiti Faraja kutokea Dar es Salaam. Naomba sasa tuelekee Dumila Central, ndugu Saburi kutokea bonde la Mto Wami. Naomba uzungumzie kipengele cha Umuhimu wa umoja katika jamii hasa kwa wanataaluma na wajasiriamali. Karibu.
Asante sana mwenyekiti. Kama ambavyo mada yetu ya leo inavyosema nguvu ya umoja. Wakati na tafakari mada hii nikaangalia lile fungu la Yohana 10 mstari wa 30 ambayo Kristo anasema mimi na Baba tu umoja. Nikajaribu kuangalia huu umoja namna ambavyo unagusa maisha yetu ya kila siku, na nikatafakari ambavyo umoja huu wa uungu ambavyo hata kama ungetengana ungekuwa na uwezo kabisa wa kufanya kazi na kazi ikakamilika, lakini Mungu akaamua kuanzisha umoja huu ili uendelee kuwa kielelezo pia katika maisha yetu. Na ndio maana hata katika uumbaji umoja huu ulikuwepo, lakini pia umoja huu unaendelea kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Na umoja ni nini? Umoja huleta ukamilifu. Mungu Baba angeweza kufanya kazi ya uumbaji peke yake, lakini alishirikiana na Neno au Mwana pamoja na Roho Mtakatifu kuhakikisha kwamba ukamilifu unaweza kutimia. Vivyo vivyo katika maisha yetu sisi kama wanadamu tunapaswa kuiga kielelezo hiki cha umoja katika maisha yetu. Sasa tuangalie nguvu ya umoja katika maisha yetu ya kila siku, hasa katika familia, jamii, lakini nikihusianisha na wanataaluma pamoja na wajasiriamali. Ukisoma katika kitabu kile cha Zaburi 133 mstari wa kwanza, anasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Haya ni maneno ya Mungu ambayo anaendelea kusisitiza umoja hasa katika familia na katika jamii kwa ujumla, kwamba tunapaswa kuwa na umoja na tuishi kwa umoja huu. Umoja una nguvu gani? Katika masuala ya familia, umoja unapokuwepo uko imara, tunapata nguvu ya umoja, kwa maana familia itaweza kukua kiuchumi, lakini pia itakuwa na upendo pamoja na ushirikiano katika kazi zake. Familia ambazo hazina umoja au jamii ambayo haina umoja, mara nyingi utaona hata ile nguvu yao ya kiuchumi inakuwa ni ndogo, lakini upendo katika familia na jamii ambayo haina umoja, unaona kwamba unakuwa unatoweka siku hadi siku. Lakini nguvu hiyo ya umoja tunaweza tukaipeleka tena kwa wanataaluma na wajasiriamali. Nilikuwa nikitafakari na kufikiria, nikiangalia kwamba katika maisha yangu sijawahi kuona darasa ambalo lina mwanafunzi mmoja tu. Lazima wao wanafunzi wengi ili waweze kushirikiana. Lakini pia nilikuwa na tafakari, hivi kweli kuna taasisi au kuna organization yoyote ambayo ina mfanyakazi mmoja anaendesha taasisi hiyo? Nikagundua kwamba hakuna, kwamba lazima ihusishe watu, watu hao wawe na umoja ili kuweza kukuza taasisi hiyo au kukuza organization hiyo ili iweze kufikia mafanikio na iweze kukua. Na hapo ndipo tunapoona ile nguvu ya umoja kama ambavyo Mungu mwenyewe alianzisha kwamba ili tuweze kukua kiuchumi, ili tuweze kushirikiana kitaaluma, tunahitaji tuunganishe nguvu hizi ili ziweze kuleta mafanikio makubwa, mafanikio chanya katika jamii yetu. Na tukiangalia ATAPE imeweza kuonyesha mfano huu wa nguvu ya umoja. Tunaona namna ambavyo ATAPE inafanya mambo makubwa kwa kuungana na kuifanya kazi ya Mungu ili iweze kusonga mbele. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana Mwenyekiti Saburi kwa mchango wako mzuri sana, na tunaendelea, naamini wasikilizaji wanaendelea kufuatilia kipindi na baadaye kutakuwa na muda wa nyongeza na maswali kama yapo. Naomba niende pale Ifakara, bonde la mto Kilombero. Profesa, natambua ungeweza kuchangia mambo mengi sana kutokana na uzoefu wako kwenye mambo mengi, lakini kwa sasa naomba uzungumzie umoja katika ukuaji wa kiroho. Karibu.
Asante mwenyekiti kwa nafasi hii ya kipekee ambayo umenipatia.
Na niungane na watangulizi wangu kuongelea juu ya umoja, lakini huenda nijikite zaidi juu ya umoja katika maisha ya kiroho, kwamba unaweza ni nini tutajifunza katika hilo na unatusaidiaje? Wenzangu wameshatoa mifano, vielelezo kwamba nafsi za Mungu ambazo tunazifahamu sisi Waadventista wa Sabato zina umoja na zinafanya kazi kwa pamoja na kwa umoja, tena kwa upatanifu mkuu. Tumeona rafiki yetu Saburi ametoa lile fungu la Yohana sura ile ya 10 na mstari wa 30, Yesu alipokuwa akisema kwamba mimi na Baba tu moja. Na kuna aya nyingi sana kwa kweli katika maandiko matakatifu ambazo zimeandikwa juu ya umoja, na Yesu mwenyewe anaongelea na kusisitiza juu ya umoja. Tunauona umoja ambao umeshaelezwa mwanzoni kwamba umoja wa nafsi tatu za Mungu katika uumbaji, katika ukombozi, hata utegemezaji wa maisha yetu. Tunaziona nafsi tatu zikifanya kazi kwa umoja. Tena si umoja tu, kwa upatanifu mkubwa. Mitaani mpaka watu wanasema sasa hizi nafsi haziwezi kupingana, ikitokea ikapingana vipi? Basi nadhani haya ni mambo ya mitaani na mawazo ambayo watu baadhi ambayo wanapinga uwepo wa hizi nafsi tatu wanajaribu kuyajenga, yanaingia katika akili zao. Lakini nipende kusema kwamba Biblia kwa kweli inahubiri juu ya umoja, umoja, umoja. Na katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 133 ile aya ya kwanza, ninaomba niisome. Inasema kwamba tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Mapenzi ya Mungu ni kwamba watu wanapokuwa wamekaa pamoja wakae kwa umoja. Tunapoona jamii yetu ya Waadventista wa Sabato lakini na ATAPE kwa pamoja wamekaa kwa pamoja, tunaupaswa kuwa na umoja, na hili linampendeza Mungu. Watu wakiondoa tofauti zao, wakiwa na nia moja, wakiwa na malengo ya aina moja kwa ajili ya ustawi wao wa kiroho. Tuna faida nyingi sana, huenda tunaweza kuzipitia baadaye, ambazo tunaweza kuzipata zinazotokana na kuwa na umoja. Lakini pia pamoja na hii aya ambayo iliandikwa katika Agano la Kale, katika kitabu hiki cha Zaburi, tunaona pia katika kitabu kile cha Yohana sura ya 17 na mstari wa 21, ni tunaweza kusema sura yote ya kitabu kile cha Yohana sura ya 17, ombi la Yesu anawaombea wanafunzi wake waliokuwepo wakati ule, na tunaamini kwamba ombi lile linatuhusu hata sisi leo. Alituombea tuwe na umoja. Ninaomba ninukuu hii aya, inasema kwamba wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu. Yesu ambaye ndio kiongozi wetu na muumbaji wetu na mkombozi wetu, anatuombea kwamba tuwe na umoja, na ana umoja nao utaka tuwe nao ni kama ule ambao yeye mwenyewe alio nao pamoja na Baba yake Mungu Baba. Anasema kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hawa nao wawe ndani yetu. Umoja nao ongelea hapa ni umoja ambao unapatana, wenye malengo, wenye nia na makusudi yanayopatana na Mungu wetu wa mbinguni. Huu ndio umoja anaoongelea ambao kwa kweli utatimiza mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu yatakuwa ndio mapenzi yetu, kwa sababu sisi tutakuwa ndani yake. Kwa hiyo tuna extract mapenzi ya Mungu yanakuwa ni yetu kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo haya ndiyo maombi ambayo Yesu aliwaombea wanafunzi wake.
kwamba wawe na umoja, umoja ule ambao unapatana na mapenzi ya Mungu. Lakini pia tunaweza kuona kwamba hata wanafunzi wake Yesu walipokuwa wanasubiri kile kipawa cha Roho Mtakatifu katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kwamba walikaa kwa pamoja, wakaomba kwa pamoja, wakaondoa tofauti zao na mambo yote ambayo yalikuwa yanawatenganisha wakayaondoa. Hapo ndipo wakapata kile kipawa cha Roho Mtakatifu, na kuanzia hapo wakafanya kazi kubwa sana ambayo kazi hiyo iliubadilisha ulimwengu. Kwa hiyo tunaweza kuona nguvu ya umoja kwamba kupitia katika umoja huo waliweza kuibadilisha hii dunia, na wakati fulani mpaka akina Paulo wakaenda mahali wakaambiwa kwamba hawa ambao wameupindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Ilikuwa ni matokeo ya umoja. Wana makusudi ya aina moja na malengo ya aina moja, na kwa hiyo hata kama wanafanya kazi wakiwa wametawanyika katika maeneo mbalimbali, lakini walikuwa na nia moja na ujumbe wa aina moja na kusudi la aina moja. Na hivi ndivyo ambavyo sisi tunapaswa tuwe pia. Haidhuru kwamba uko wapi, si jambo la kijiografia kwa umoja wetu, ila ni umoja katika roho. Kwa hiyo tunaongelea umoja katika roho kwamba unaweza kuwa katika Kilombero umetumwa kazi ile ile na Regan ambaye yuko Zanzibar na Sefue yuko Dar es Salaam na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunalo jambo linalotuunganisha pamoja. Tunaunganishwa pamoja na Mungu wetu na nafsi zile tatu za Mungu, lakini na wajibu ambao tulio nao ambao Mungu wetu ametupatia. Mwenyekiti, labda niongelee tu kidogo kwa nini tunahitaji umoja. Ni moja ya sababu ambazo naweza kuzielezea ambazo zinaelezea sababu ya kuwa na umoja au umuhimu wa kuwa na umoja ni ile ambayo imeongelewa na Mtume Paulo katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12. Katika kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 tunapewa kielelezo cha mwili mmoja na viungo vingi. Nadhani haya mambo yameshahubiriwa sana na wahubiri kwamba tunao mwili mmoja lakini una viungo vingi. Kila mmoja wetu ana mwili lakini una viungo vingi, na viungo hivi vinafanya kazi mbalimbali, na kila kiungo ni muhimu. Hakuna kiungo cha mwili ambacho hakina umuhimu, labda hakuna kwa kimsingi. Na mtu akikosa kiungo kimoja, basi anakuwa amepungua. Na kwa sababu hiyo Mungu ametupatia karama mbalimbali na talanta mbalimbali. Hizi talanta zinatakiwa zijumuishwe pamoja kwa ajili ya kujengana, kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Watu tumepewa talanta mbalimbali. Wengine wamepewa mali, wamepewa fedha, wengine wamepewa ujuzi mbalimbali, utaalamu mbalimbali. Wengine wamepewa karama mbalimbali za kiunabii, wengine ni walimu, wengine wanakuwa ni wachungaji. Hapa tunaongelea kujumuisha karama hizi zote kwa pamoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kujengana. Hatuwezi kuwa wote ni wa aina moja. Wote tuna kila mtu anacho cha kuweza kuchangia katika kazi ya Mungu, katika kumjenga mwenzake. Kwa hiyo hapa ndipo hitaji la kuwa na umoja linapokuja, kwamba wote tunacho kitu cha kufanya. Kwa hiyo huenda huu ni wito kwa kila mmoja ambaye labda ni mwana ATAPE ambaye yuko hapa anatusikiliza, atambue kwamba yeye ni moja ya viungo vya mwili wa Kristo, au tunaweza kusema mwili huu ambao ni kanisa. Kwa hiyo tunao wajibu, kwa sababu Mungu ametupatia kitu cha kufanya, ametupa talanta kwa ajili ya kujenga kanisa, kwa ajili ya kujenga kazi ya Mungu, kwa ajili ya kusupport kazi ya Mungu. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa kweli wote tunahitaji kuwa katika umoja huu na kusupport umoja huu na kuhakikisha kwamba kama kiungo tunatekeleza wajibu kulingana na vipawa na karama ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia kwa ajili ya ustawi wa kanisa lake, kwa ajili ya ustawi wetu sisi wenyewe. Asante sana mwenyekiti.
Asante. Ya mimi nilitakiwa kuzungumzia nafasi ya viongozi katika kukuza umoja, na kama mnavyofahamu katika umoja wowote lazima kuwe na viongozi. Umoja ukiwa hauna viongozi unadhoofika na inakuwa ni ngumu sana kuuendeleza. Kwa hivyo viongozi ni muhimu wawepo kwenye umoja, kwa sababu viongozi ndio wanaobeba jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba umoja unakuzwa na kudumishwa. Hivyo wanapokuwa waangalifu na wakiwa na hekima, wanaweza kuwa daraja la kuwaunganisha watu katika umoja. Ni kama ambavyo Biblia inaandika kwenye kitabu cha Methali 29 fungu la 2, anasema, na hii inatumia Biblia Habari Njema, waadilifu wakitawala watu hufurahi, lakini waovu wakitawala watu hulalamika. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na viongozi, na viongozi wana nafasi kubwa sana katika kukuza na kudumisha umoja. Sasa yapo mambo mengi ambayo ni majukumu ya viongozi katika kukuza umoja. Nitagusa baadhi tu kwa ufupi. Mojawapo ni viongozi kuonyesha mfano wa umoja. Kwa viongozi wanatakiwa kuwa na matendo ya kuigwa katika umoja, kuonyesha watu namna ya kuishi kwa maelewano, kwa kushirikiana na kuwa na matendo ambayo yana heshima, uvumilivu na ushirikiano. Lakini pia viongozi wanatakiwa kuwa waadilifu, kuwa waaminifu na wajenge mazingira ya kuaminiana miongoni mwa viongozi wenyewe, lakini pia kwa wanaumoja wote. Viongozi pia wana jukumu la kujenga maono ya pamoja. Wanatakiwa kusimamia uundwaji wa maono ya umoja na wanatakiwa pia kusimamia umoja kutekeleza maono yake. Na alishawahi kusema pia Rais wa Marekani Abraham Lincoln alisema, "A house divided against itself cannot stand. It is the leader's responsibility to bring everyone together under one vision." Kwa hiyo viongozi wana jukumu la kusaidia umoja kuwa na maono na kusimamia utekelezaji wa maono ya ule umoja. Viongozi pia wana dhamana au jukumu la kusuluhisha migogoro. Wanatakiwa kuhakikisha kwamba unapoibuka migogoro katika umoja, wao wanakuwa sehemu ya usuluhishi wa migogoro ile, na migogoro yote inatakiwa kusuluhishwa kwa hekima na kwa haki. Kwa hivyo hilo linaendana pia na kuunganisha watu wanapokuwa na tofauti, na hivyo viongozi wanatakiwa kupambana na mgawanyiko, na wanatakiwa pambane hivyo wakiwa wanazingatia misingi ya usawa. Viongozi wana dhamana pia ya kukuza mazingira ya ushirikiano kwa maana ya kutoa nafasi kwa kila mtu, kuhakikisha kuwa kila mmoja anapata nafasi ya kutoa maoni, ya kushiriki mawazo au michango bila kuogopwa, kutengwa wala kuhukumiwa. Na mwisho, viongozi wanatakiwa kwanza kutoa mwelekeo wakati wa changamoto. Wanatakiwa wasimamie mwongozo kunavyokuwa kuna shida ama kuna changamoto na kuhamasisha mshikamano. Lakini pili la mwishoni ni kwamba viongozi wanatakiwa kuhamasisha watu kutenda kwa upendo na mshikamano. Kwa hivyo umoja hauji kwa bahati mbaya, unahitaji juhudi makini kabisa za viongozi walio tayari kuonyesha mfano, kusuluhisha migogoro na kuongoza kwa maono na haki. Viongozi wanapowekeza katika kukuza umoja, wanasaidia kujenga misingi imara wa maendeleo katika jamii hiyo ya umoja, lakini pia hata maendeleo ya kiuchumi miongoni mwa wanaumoja na vile vile maendeleo ya kiroho. Asante.
Asante sana ndugu Mchome kutokea Zanzibar kwa mchango wako. Tunakaribia kipindi cha maswali na nyongeza, lakini kabla hatujafika hapo, naomba nielekee Morogoro kwa ndugu Kashanga. Karibu uzungumzie vikwazo katika umoja. Vikwazo katika umoja.
Asante mwenyekiti. Katika kuendelea na mada yetu ya nguvu ya umoja, tunaangazia pia mambo ambayo yanaweza yakawa ni vikwazo ambavyo vinaweza vikasababisha watu au jamii kuwa katika umoja. Yapo mambo mengi lakini kwa ujumla tunaweza tukayaweka katika mambo makubwa manne, na la kwanza ni majivuno au kiburi cha mafanikio. Kwa lugha ya Kiingereza linatumika neno pride. Hii inaweza ikawa ni kikwazo kikubwa sana katika jamii ambayo inanuia kuwa pamoja. Inapotokea majivuno, inapotokea kiburi cha mafanikio, umoja unaweza ukatetereka. Ukatetereka kwa sababu itatokea watu kuanza kujitenga, lakini pia yatawepo mazingira ya ugomvi kutokea miongoni mwa wanajamii husika. Hali ya kutokukubaliana inakuwepo, na wakati mwingine inafikia mpaka kukosekana kwa upendo ambako kunasababishwa na watu kuangalia na kufocus katika mafanikio yao tu au utambulisho wao. Kwa hiyo majivuno au kiburi cha mafanikio tunapaswa kukiepuka ili kuweza kuwa na umoja ambao tunaukusudia katika jamii. Na hata neno la Mungu limeongelea sana athari za kiburi, na mwandishi wa kitabu cha Mithali ameongelea sana athari za kiburi cha mafanikio. Ukiangalia Mithali 11 fungu la pili, Mithali 29:23, Mithali 8:13, Mithali 16:18, yote yanaongelea athari za kiburi. Labda nisome moja tu, hii ya Mithali 11 fungu la pili ambayo inasema, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na jamii yenye umoja, tunapaswa kuepuka kiburi au majivuno. Jambo la pili ambalo linaweza likawa ni kikwazo cha kufikia umoja ni itikadi. Watu wanapokuwa na itikadi tofauti tofauti, mara nyingi zinasababisha mgawanyiko. Mgawanyiko inasababisha ubaguzi kati ya watu mmoja mmoja au kati ya makundi kundi na kundi, na kwa hiyo kunakuwa na uwezekano wa kukatika kwa ushirikiano, lakini pia wakati mwingine hata mawasiliano, kwa sababu tu watu wana itikadi tofauti. Kwa hiyo hata katika jumuiya zetu, iwe ni katika chama chetu cha ATAPE au katika makanisa yetu mahalia, tuangalie namna nzuri ya kuweza kudhibiti athari za itikadi zinazoweza kuathiri umoja katika jamii. Jambo lingine la tatu ambalo ni mojawapo ya vikwazo katika kufikia umoja ni hofu. Hofu ni kati ya mambo haya manne ambayo yanaweza yakawa yanasababisha umoja usiwepo miongoni mwa wanajamii. Hofu inasababisha wakati mwingine hali ya kutokuaminiana, inasababisha hali ya watu kuwa na mitazamo tofauti tofauti pale inapotokea jambo fulani katika jamii husika. Wakati mwingine hofu inafanya watu wanaamua kutaka kujihusisha na watu wengine kwa sababu labda ya status na kadhalika. Kwa hiyo tunapaswa kuweza kuepuka hofu ili kuweza kufikia umoja ambao tunautegemea katika jamii yetu. Kitabu cha Yoshua 1 fungu la 9 tunapata maneno mazuri na Isaya 35 fungu la 4 ambayo yanatuambia tusiwe na hofu, kwa sababu tunapokuwa tukitumika kwa Mungu, Mungu mwenyewe ndiye anakuwa ameagiza tuweze kutumika. Kwa hiyo hofu tuiepuke. Jambo lingine na la mwisho ni linaloweza kuwa kikwazo kwa watu kufikia umoja ni mtazamo wa watu kwa mamlaka. Watu wanaweza wakawa na mitazamo tofauti tofauti juu ya mamlaka. Mwingine anapokuwa na mamlaka basi anakuwa na mtazamo wengine kwamba labda hawafai na kadhalika. Kwa hiyo tunapaswa kuangalia na kumanage vizuri pale ambapo tunakuwa na mamlaka katika jamii, na hiyo itasaidia watu kuwa katika mazingira yanayowaunganisha pamoja na kuto kuwatenga watu kulingana na mamlaka au kukosa mamlaka. Wakati mwingine hali ya watu kuangalia sana mamlaka inafanya pia kukosekana kwa kuaminiana miongoni mwa jamii husika au kikundi ambacho kimekubaliana kuwa pamoja. Kwa hiyo tunapokuwa tukiangalia namna ya kufikia umoja, basi tuepuke mambo haya manne ambayo yanaonekana kuwa vikwazo vya kuweza kufikia umoja ulio kamili. Asante mwenyekiti.
Asante sana Ida Kashanga kwa wasilisho zuri na jinsi ulivyochangia mada. Kwa wakati huu sasa, naomba niwakaribishe wote mmeweza kusikiliza kuanzia mzungumzaji wa kwanza mpaka wa mwisho, utangulizi, umoja katika nyanja zote. Swali au nyongeza, karibuni.
Asante kiongozi. Kwanza kabisa mimi nipende kuwapongeza wawezeshaji wote kwa siku ya leo, kwa ametubariki kwa namna ya pekee. Tunashukuru kwa mada nzuri ya nguvu ya umoja, na tumepokea. Kwanza nguvu ya umoja, labda kitu kidogo ambacho napenda niongezee, tunapokuwa na umoja utengano hautakuwepo, kwa sababu umoja ni nguvu. Hilo nalo limeendelea kuamsha labda usikivu wetu kwa chama chetu cha ATAPE, lakini basi unakuta imegusa umoja kwenye familia, imegusa umoja kwenye huduma, imegusa umoja hata kwenye kazi, kwenye taasisi ambazo tuko kwazo, bado umoja umeonekana ni kitu cha muhimu sana. Lakini umoja unaleta ukamilifu, kwamba kama umoja usipokuwepo, lakini katikati yetu tunapotenda haitakamilika, haitaleta ule ukamilifu. Hili nalo hata Mungu aliona akasema, tazama ilivyo vyema watu wakikaa, ndugu wakikaa kwa pamoja. Maana umoja unapokuwepo unatengeneza ukamilifu fulani, kwamba iwe ni kwenye taasisi, kitu tunachokifanya kinaweza kikaleta kukamilika umoja ukiwepo. Iwe ni kwenye huduma, kitu tunachokifanya umoja ukiwepo chaweza kukamilika.
iwe ni kwenye familia, umoja unapokuwepo italeta ukamilifu. Kwa hiyo umoja kwa sentensi nzuri, umoja unaleta ukamilifu. Lakini pia tunapozungumzia kwenye umoja kiroho, huyu naye aligusa kitu ambacho bado kiliendelea kujenga kwamba katika umoja huo basi ndipo tunaona umoja wa Utatu Mtakatifu. Wao walifanya kwa umoja, walishirikiana kwa umoja, ikaleta ukamilifu katika uumbaji, lakini ikaleta ukamilifu sasa inakwenda kuleta ukamilifu mpaka kwa ukombozi, maana kwa umoja wao hakika ukamilifu unakwenda kutimia. Na makusudi ya umoja inabidi sasa tunaponia mamoja, haijalishi kwa jiografia inayotuzunguka kwamba lazima tukae pamoja, hapana. Lakini umoja ukiwepo, haijalishi nipo mashariki, nipo magharibi, umoja utakuwa ni wa nia, umoja utakuwa ni wa malengo, umoja utakuwa ni makusudi mamoja. Hii itatufanya kutimiza kusudi au kukamilisha lengo ambalo tumelipanga. Kwa hiyo katika hali ya kiroho umoja nao pia ni wa muhimu sana, ili tuhakikishe kwamba kwa umoja huo huduma inasonga na tunamaliza kazi. Lakini hapa ninapomalizia, huyu mwingine alizungumzia kitu hapa akisema kwamba umoja ni wa muhimu sana, kwa sababu umoja ni kama mwili na viungo, kwamba kwa mwili wetu basi kwa hali ya kiroho imefananishwa kwamba mwili una viungo na viungo vyote basi vina umuhimu. Haijalishi kiungo hiki labda ni kidogo au haijalishi kiungo hiki sijui kiko vipi, kina kazi yake na ni cha muhimu katika kuujenga ule mwili, maana pasipo kiungo hicho tayari mwili huu utakuwa haupo kamili, hautakuwa na ukamilifu. Kwa hiyo hii kwa hali ya kiroho inatupa kuona kwamba chochote ambacho anakifanya mtu yoyote, mshiriki yoyote, karama yake yoyote aliyo nayo, hiyo ni ya muhimu sana. Kwa hiyo tushirikiane kwamba akifanya yule yule akisimama na karama yake, mwingine akisimama na karama yake kama viungo katika mwili, ndipo huduma itakuwa inakamilika. Na umoja katika viongozi, hali kadhalika ushindi wa jambo lolote ni umoja pia katika viongozi. Aidha tu tunasimamia taasisi, aidha ni makuhani kwenye nyumba, aidha ni mambo yoyote katika uongozi. Kiongozi anapaswa kuwa na sifa ambazo zinaweza zikamfanya uongozi wake ukaleta maana. Uongozi ni unaweza aonyeshe umoja kama kiongozi, lakini kiongozi pia ahakikishe kwamba anadumisha kitu kilichopo au kitu kilichoundwa katika uongozi wake au katika kitu anachokisimamia pale. Lakini kiongozi anapaswa kuunganisha. Wakati mwingine ndio hivyo kwamba anaweza akatumika kama daraja kuunganisha, lakini kuishi kama mfano kama kiongozi, lakini kuishi kama mwadilifu. Viongozi ni mambo ambayo kwayo uwe kwenye taasisi, uwe kwenye huduma, kama utakuwa na sifa hizi zinazosema za uongozi, hakika kitu unachokiongoza mwisho wake tathmini yake itakuwa inakuwa bora, kwa sababu kwa uongozi huu kila mmoja aliyopo akiongozwa hapo atajisikia kwamba na mimi nina haki hapa ya kushiriki, nina haki ya kutoa hisia zangu. Kwa hiyo kiongozi huyu akiwa na sifa za kusimamia mambo na kusimamia kwa haki, wanaoongozwa wanajisikia vizuri, wanajisikia bora na inaleta maana. Lakini kitu ambacho sasa tumejiona kwamba kwacho tunashindwa au wakati mwingine tunakwama ni vikwazo vile vinavyovuruga umoja. Kwa asilimia kadhaa tumejigundua kwamba katikati ni kwenye familia, kwenye taasisi au kwenye huduma huko kumekuwa na changamoto hizi au vikwazo hivi, basi vimekuwa vikituandaa mahali ambayo inavuruga umoja. Wakati mwingine majivuno yamekuwa yakiingilia kati katika umoja na hivyo kuvuruga umoja. Wakati mwingine kama mfano tu Kwamba hata mtu atafanya kwa uzuri, basi atakapokuwa labda amegundua tu kwamba nimefanya kwa uzuri, anaweza akainua kiburi, majivuno hayo yakachangua umoja, kwamba isingekuwa mimi visingefanyika, au labda vinginevyo, basi ni vitu vya namna hiyo. Lakini pia labda kiburi, majivuno ni kiburi ambacho kiburi huwa kinatangulia anguko, kwamba ukishakuwa na changamoto ya kujiinua kidogo, wakati huo inaweza ikaleta kuharibu umoja, kwa sababu kitaleta anguko. Lakini pia tumeona kwamba itikadi, kunapokuwa na itikadi hii inaweza ikaleta shida, kwa sababu italeta mgawanyiko. Wakati mwingine wengine wanakuwa na mitazamo labda inayokuwa hasi. Mtazamo, mtu anakuwa na mtazamo wake tu hasi juu ya jambo fulani, juu ya kitu fulani. Sasa ule uhasi hasi wakati mwingine inaleta pia shida. Tuombe Mungu atusaidie ili vikwazo hivi tuviepuke, ili kujenga umoja kamili kwenye taasisi zetu, kujenga umoja kamili kwenye chama chetu cha ATAPE, lakini kujenga umoja kamili kwenye huduma au hata katika familia, kwamba tuwe na mitazamo chanya. Hii itatufanya kufanya kwa bidii, kufanya kwa umoja, kupata nafasi ya kurekebisha hata pale ambapo shida inatokea, kwa sababu tunakuwa na mtazamo chanya, itatusaidia. Asante kiongozi, nawasilisha.
Asante dada Monica. Monica Reuben ni anasimamia idara ya uwezeshaji wanawake ATAPE Taifa. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Tunaelekea kuhitimisha. Kama kuna mwingine mmoja tu, maana sikuona kama kuna watu walikuwa tayari kuchangia wengi. Muda wetu unaelekea mwisho, labda nihitimishe kwa ufupi kwa kusema kwamba umoja wetu katika maisha haya na katika dunia hii, lakini hasa kama Wakristo, ni maandalizi ya kuishi pamoja katika uzima wa milele. Katika Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka 3 anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana mimi naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Sisi sote tunaishi katika maeneo mbalimbali. Tumesikia profesa yuko Bondeni Kilombero, mwingine yuko Dumila huko, lakini tunaunganishwa na Yesu na uzuri kama ilivyoandikwa kwenye Isaya kwamba adhabu ya amani ilikuwa juu yake na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote tunaunganishwa na kukombolewa kupitia damu ya Yesu, lakini sisi ndio wale ambao tumeandaliwa makao katika uzima wa milele. Kama Wakristo tunaendelea na maisha haya, lakini tukikumbushana kwamba sisi ni viungo katika mwili wa Kristo, tuishi kwa upendo na kujaliana, iwe ndio nguzo yetu kwa kuweza kuwa watendakazi wema pamoja na Mungu, lakini sisi na familia zetu tufae katika familia hiyo kubwa ya mbinguni ambapo hatutokuwa na mipaka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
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 Baada ya kusema hayo, nilikuwa nimeona mkono wa CPA Haruni mhazini wetu, nikukaribishe kwa neno moja kwa ufupi sasa. Karibu.
Mwenyekiti, na nashukuru kwa kuwa ulikuwa unahitimisha. Labda niseme tu neno moja, umoja katika utofauti. Tumeumbwa kwa namna ya tofauti, kwa uwezo tofauti, hivyo havitufanyi tusiwe wamoja. Mungu amefanya hivyo ili tuweze kukamilishana, na ndiyo maana katika Isaya 41 Ya kwamba kila mmoja kamsaidia mwenzake na anamwambia awe na moyo mkuu. Yule mfua chuma, huyu anayefanya hiki, huyu anayefanya hiki. Hiyo ni unity in diversity. Kwa umoja katika utofauti hautufanyi tusiwe na umoja. Lengo ndo linatuweka pamoja, kila mmoja kuangalia kwamba sasa lengo letu ni kitu gani. Basi mnapokuwa katika huo utofauti ambao kimsingi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, tunaelekeza hizo nguvu ili kukamilisha lile lengo lililoko mbele yetu. Ni ukweli usiopingika ya kwamba peke yako unaweza ukaenda kwa haraka, lakini huwezi kufika mbali. Kwa pamoja tunaweza tukaenda na tukafika mbali. Huyo ni mwandishi mmoja aliwahi kusema jambo hilo. Kwa viongozi pamoja na wanachama, tunia mamoja, twende pamoja, ile lengo ambalo linakusudiwa, ambalo Mungu amelikusudia ili tuweze kulifikia, tutaweza kulifikia. Asante sana mwenyekiti, kwa sababu ya afya ya muda. Asante.
Asante sana Musa kwa mchango wako mzuri na umegusia eneo ambalo hatukuwa tumeligusia. Mungu akubariki sana. Faraja, neno moja, useme neno moja, lakini unawaambiaje wanachama wako tunapoelekea Zanzibar sasa? Karibu.
Ya, nashukuru mwenyekiti, tumeona faida nyingi zaidi za kuwa na umoja na tumeona kwamba umoja unatupa nguvu. Sasa niwaambie wanachama wangu hasa hawa wa kanda ya Dar es Salaam na Pwani, lakini pia na wanachama wengine wote kwamba tuna mini retreat Zanzibar ambayo inaanza mwezi ujao, mapema tu mwezi ujao. Niwaalike wote tuweze kuhudhuria mini retreat hii. Hii itatusaidia sisi kujifunza mambo mazuri kule, lakini pia itakuwa ni muda wa kuweza kupata nafasi ya kupumzika. Unajua miili yetu wakati mwingine inahitaji muda kidogo angalau wa kupumzika. Kwa hiyo karibuni sana, tunaendelea kupokea viingilio kwa wanafunzi, kwa wanachama, lakini pia kwa wale wasio wanachama, ili tuweze kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya mkutano huu. Na mhubiri wetu kama ambavyo tumekuwa tukiona ni Pastor Mbaga, na nadhani kila mmoja anajua kwamba Pastor Mbaga yuko active na ana masomo mazuri ambayo yanatujenga. Kwa hiyo karibuni sana Zanzibar, tukutane pale ili tuweze kufurahi na kujifunza kwa pamoja.
Asante, asante sana ndugu Faraja. Twende kwa Profesa.
Asante, asante sana kiongozi.
Profesa, neno moja kuhusu umoja na neno moja kwa wanachama wako Bonde la Kilombero.
Asante sana mwenyekiti. Na mimi niungane na Faraja, huenda nitumie maneno yake pia kuweza kuwakaribisha wana ATAPE wa Kilombero kuhudhuria katika mikutano hii ya mini retreat ambayo itafanyika huko Zanzibar. Lakini katika habari ya umoja, huenda hatujaweza kutumia mfano huu wa wacheza mpira, wana michezo wanapotengeneza timu za ushindi lazima wanacheza kwa pamoja kwa malengo ya kushinda. Na kila mmoja akicheza vya kwake, bila shaka hakutakuwa na ushindi. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kama timu ili tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo ninaomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wana ATAPE wa Bonde la Kilombero kuweza kushiriki katika mini retreat, lakini pamoja na shughuli zingine zote za ATAPE. Tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kukamilisha au kukamilisha malengo ambayo ni ya chama ambayo kimsingi ni uinjilisti. Mungu awabariki sana na karibuni Zanzibar.
Asante sana Profesa. Kashanga, karibu.
Mwenyekiti, ninaungana na wenyeviti wenzangu kuwaalika wanachama wa kanda ya Morogoro mjini na vijijini tuweze kushiriki pamoja Zanzibar. Asante.
Asante sana mzee. Saburi, karibu kwa ufupi.
Asante sana. Labda tu niseme kwamba tumuombe Mungu kwa sababu ndiye muasisi wa umoja aweze kutupatia umoja mkamilifu kama ambavyo yeye ana umoja wake uliokamilika, maana sisi ni wanadamu ambao tuna mapungufu. Lakini zote nipende kuwaalika wanachama pamoja na washiriki wote wa kanda hii ya bonde la Mto Wami waweze kutoa viingilio vyao mapema na tuhudhurie kwa wingi katika mini retreat yetu ambayo itaanza tarehe 5 hadi tarehe 8 kule Zanzibar. Karibuni sana.
Asante sana mzee, na ndugu Regan Mchome mwenyeji wa mini retreat, karibu.
Asante. Kwenye swala umoja, mimi nitamalizia tu na kauli ya mwanazuoni mmoja alisema, "My humanity is bound up in yours, for we can only be human together." Yaani binadamu wangu umefungwa ndani yako, kwa maana tunaweza tukuwa wanadamu pamoja. Hii ikiendelea kusisitiza tuliyoyajadili leo, kwa maana ya umuhimu wa kushirikiana, umuhimu wa kulinda, kudumisha na kukuza umoja wetu. Kwa upande wa mini retreat, ndugu zangu wa Zanzibar, na nimeona baadhi hapa kina Helen Mbwambo, kina Enoch, kina Esther na wengine, tunaendelea kuhimizana kujiandaa na mini retreat, kuendelea kulipa viingilio na kuendelea kujiweka tayari kwa ajili ya mikutano hii ya mini retreat. Lakini pia tunaendelea kuwakaribisha wenzetu kutoka kanda nyingine zote. Karibuni sana Zanzibar. Tunaendelea kufanya kile linalowezekana kwa uwezo wa Mungu kukamilisha maandalizi na kuhakikisha kwamba mkutano wetu unakwenda vizuri na jina la Mungu litatukuzwa. Karibuni sana na asanteni sana.
Asante sana ndugu Mchome.
Asante.
Ya, naomba nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru wote ambao mmeweza kuhudhuria katika kipindi hiki. Iko wazi kwamba mtu akiandaa kipindi na watu wasitokee, anajisikia vibaya na mambo hayawezi yakaenda vizuri. Kwa kila mmoja ambaye ametenga muda wake na kujiunga akasikiliza mjadala huu, naamini kuna kitu amepata, lakini imetutia moyo kwamba tunaweza tukafanya vipindi na watu wa Mungu wakahudhuria. Bwana wabariki sana. Lakini pia naomba kwa namna ya pekee nimshukuru ndugu yetu na kiongozi Philemon Machaine ambaye ni kiongozi wa mawasiliano wa ATAPE Taifa. Amekuwa mwema na amehudhuria na kakihost kipindi. Naomba nikukaribishe usalimie kidogo. Karibu ndugu Machaine.
Mwenyekiti, nakushukuru sana. Subiri. Hello.
Hello?
Okay, naona tunakupata kwa shida. Karibu.
Ah, yes, nipo. Nilikuwa na device mbili sasa nilikuwa na interaction hapa ikabidi ni mute moja.
Okay.
Nashukuru na mimi nimepata maarifa katika nguvu ya umoja. Kwa hiyo nimepata fursa ya kusikiliza na nimesikiliza vyema na nimeelewa vizuri. Mungu awabariki. Tutaungana tena kwa kipindi kingine kitakachofuata, maybe baada ya mini retreats itakuwa ni kabla, lakini tuko pamoja. Nashukuru sana mwenyekiti kwa mwaliko.
Amina. Asante sana kiongozi. Najua wale ambao hawafahamu wanazungumza kwetu akiwa Dodoma CTF. Kwa hiyo tumebarikiwa kuwa na watu kutokea maeneo mbalimbali, na tunapohitimisha kabisa, naomba nishukuru ile kamati ya Zanzibar na wote wanaohusika na maandalizi ya mini retreat. Tunafarijika kwa kujitoa kwenu na mambo yanayoendelea. Bwana azidi kuwatumia, tushikane mikono kama tulivyojadili kuhusiana na habari za umoja, tusichoke, na hatimaye ile siku ya kuhitimisha mini retreat tutashikana mikono tumshukuru Mungu kwa pamoja, kwa maana hata hivyo tunafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Basi wapendwa, kwa namna ya pekee tunasema asanteni sana. Hatukuweza kumtaja mtu mmoja mmoja, lakini hata sasa tunasema Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Karibuni ATAPE ECT, Karibuni ATAPE Tanzania, katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Basi naomba Tang'are kama natusikia, Engineer Emmanuel Tang'are, kama unanisikia, naomba utufungie kwa ombi.
Na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa nafasi ambayo umetupa masaa haya ya usiku kwa ajili ya wanaATAPE wanapokuwa wametoa muda wao kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako wanapokuwa wanatawanyika kwa ajili ya kuungana na familia zao. Kwa kile ambacho tumeweza kujifunza kuhusu umoja katika ATAPE, Baba, ukatufanikisha na kutuwezesha katika chama hiki cha ATAPE. Ukagusa kila mmoja wetu ambaye muda mwingine anakuta haelewi, lakini kwa uwezo wako utatuunganisha na kuwa na umoja kama chama. Lakini Baba, hiki chama kimeendelea kukua katika Tanzania na watu wengine wamekuja kujifunza hapa Tanzania. Baba, kwa wale ambao wameshajua kweli, Baba, tukaendeleze na umoja huo wa ATAPE, na ambao bado hawajaelewa wakaendelee kuelewa taratibu na hatimaye likawa jeshi kubwa kwa ajili ya kazi ya Bwana iweze kusonga mbele. Tunaombea uongozi wa ATAPE ECT, tunaombea uongozi wa ATAPE Taifa, wote ukawakabidhi mikono, tunawakabidhi mikononi mwako ukaweze kuongoza na kuwatumia kama viongozi. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako katika jina lako Yesu, amina.